Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya Yanga Sports Club kumaliza michuano ya kimataifa na ikiwa imebakia siku moja pekee kukamilisha kwa dirisha dogo la usajili, Yanga Sports Club siku ya leo au kesho wanaenda kukamilisha masuala ya kiusajili kwa kuwatambulisha wachezaji wasiopungua watano. Kuna taarifa ya kwamba klabu ya Young African wanaenda kutambulisha wachezaji watano ambao wamesajiliwa katika hiki kipindi cha dirisha dogo la usajili. Ni moja ya timu ambayo wakati wa dirisha dogo limefunguliwa walimtambulisha mchezaji mmoja. Sasa taarifa zilizopo wanaenda kuwatambulisha wachezaji wengine watano kuanzia leo au kesho. Na jina la Ikangalombo, anaitwa Jonathan Ikangalombo kutoka AS Vita DR Congo, ikiwa ni jina kubwa zaidi linalotajwa kuanza kwa siku ya leo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kevin Nashon, naye akitajwa kujiunga na club ya Da Young Africa. Lakini pia jina lingine ni la Lameck Lawi ambaye alikuwa ni beki wa Coastal Union ambaye alisajiliwa Simba katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, usajili ukawa una gumzo. Sasa jambo ambalo lilifanya kwamba usajili wake kwa sababu ya vipengele ukawa uko batili na mchezaji huyu akaendelea kuitumikia Coastal Union. Sasa Yanga inadaiwa kwamba wamekamilisha usajili na yako majina mengine ya wachezaji wawili ambayo nayo tutakuja kukuletea baadaye na kukamilishwa kwa idadi ya wachezaji watano ambao klabu ya Young African wameyakamilisha katika hiki kipindi cha dirisha dogo la usajili. Hadi sasa majina aliyoko ni Nashon, ni mchezaji Kevin Nashon, lakini pia na mchezaji ambaye ni Ikangalombo na wengineo ambayo tayari mambo yashakamilika ndani ya klabu ya Young African. Usajili huu unaupa big yes au big no? Katika upande wa comment ni sehemu yako ya kujidai. Bye bye.